After kurudi sasa ndio tunapanga how now we will start the process of me moving
To the US.
To the US.
So now it starts the paperwork. Yeah.
Yes. So tukajiambia he needs to take a break kwa sababu the paperwork is expensive. Tulikuwa tunahitaji, I think, $530 to file. So we needed time akusanye pesa then. So he did the official filing on December 20th, 2020. Yeah. So now that we're getting into the visa process thing, yeah? Before we got married, we had already decided that I'm the one who is moving. So that was settled.
When do
So the two ways of me moving was I either get married here in Kenya, I mean in Kenya, or I get married in the US. Getting married in Kenya means I'll come to the US with a marriage visa. Getting married in the US means I'll come to Kenya with to the US with a fiance visa. Now, before I met him, I tried to apply for a visit visa to the US in 2019 to come and visit my auntie. Na nikanyimwangwa hiyo visa. That is 2019. But nikiwa embassy nilikuwa nimeona watu wengi sana wako na wedding invitations na wamenyimwa visa. So when he said there's two options of K1 and CR1, hivyo ndio zinaitwa, K1 ni fiance, CR1 ya marriage. When he told me kuna hiyo option ya kuja kufanya wedding Kenya, I mean US, ndio niingie US, nikamuuliza, "So that means we have to send invitations to Kenyans to come to the US for the wedding?" Akaniambia, "Yeah." Nikamwambia, "No. I have been to the embassy. I have seen people with wedding invitations wamenyimwa. I cannot imagine my own mother akinyimwa visa kukuja harusi yangu. That's one. Because number two, tulikuwa na family member alidie huku US na mamake hakuruhusiwa kukuja kumzika, walimnyima visa ya kukuja mazishi ya huyo mtoto wake. So I had these two scenarios. I was like, "I'm not gambling. I'm my firstborn's, my mom's firstborn, and I'm the only one who is currently planning to wear a wedding gown, a white gown. So I want her to see me. I want her to be there." So nikamwambia mimi, wacha tu tufanye harusi Kenya. That way madhe ataweza kukuja harusi bila stress, and my family can come to the wedding. Your family can usually come to Kenya. Haina stress. Kupata Kenya visa ya Kenya si stress kama kupata visa ya US, unaona? Akaniambia it's fine. So we plan tutafanya harusi moja Kenya. So we did the AG wedding and then sasa US tutafanya church wedding maybe. Na tukaelewana, tukasema ni sawa. So of course amerudi, ameanza process sasa, amenifilia December 2020, December 2020 on the 19th. That's when he submitted the paperwork to USCIS.
Okay. Akafile form I-130.
Yes, for my 130. So remember, I'm pregnant. So mimi at this point, this is my first child. So I'm all excited about the pregnancy, nini nini. So hata sifuatilii na sijui hata what is happening with form I-130. It's usually the US citizen mwenye ana focus sana on what's happening. So mi nilikuwa tu namuulizanga, "Umefile? Haya, imefika wapi?" Ah, nikiangalia wanasema still processing, still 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 processing, still in the process. Haya, tukaendelea hivyo for almost one year, still processing. But now the mistake yenye tulifanya, sorry, is we filed in December 2020.
Time ya COVID.
Time ya COVID. Remember this February or March, everything has been shut. So now things are slowly opening up. So all the files zenye zilikuwa zimefungiwa mpaka zitoke, ndio sisi wageni sasa tushughulikiwe.
Ndio mniniwe.
So that's how we landed at one year in USCIS. So one year.
Bado petition haijaaproviwa na bado kuna process ingine after hiyo.
Kuna Process ingine, yes. So anyway, USCIS approves one year. So December 2021, process ikafanyika. But remember, I'm pregnant. Nilipata ball September. So May is when our son was due. So in May, my husband had to travel to Kenya for our son's birth. Akakuja Kenya, nikazaa, and tuka spend 2 months. He spent the first 2 months of the baby with us. Then he had to go back because sasa days zake zilikuwa zimeisha. So when he went back, tukaendelea na life, and then when my baby was 4 months, unfortunately, we lost my mom.
Oh.
Yeah. So at this point, I always say I'm so glad we did the CR1 visa because Madhe ali get to experience the wedding na akaona mtoi before I pass. Yeah. So now the visa, the USCIS is approved in December 2021.
So I'm really excited, najiambia, tuko sawa, tuko sawa. Mi sikuwa najua kuna process bado inaendelea. We, after like one week I get another email, or we get another email ikisema, "You've been approved by the USCIS, this is NVC, we're inviting you to now submit." And I'm like, "What are we submitting again? Si I thought tumemaliza."
Yeah, lazima ujaze tena DS260.
DS260. Ah, so anyway, we keep learning. Me all this time nimenyamaza because remember Kenyans unaambiwanga usitangaze vitu zako, wachawi watakuroga, nini nini, nobody should know you're going to America. So all this time nimenyamaza tu na mashida zangu. So I file, I don't know anybody, we don't know anyone, like I'm just doing everything. Hata YouTube sikuwa nimefikiria ati naweza enda ni Google information on how to file DS260.
Aha.
But anyway, I do the DS260, my husband does the affidavit of support and we submit. So kuna documents sikuwa nazo like good conduct nini nini, that took time. Nairobi is just chaotic as well with documents. So that took time. By the time I was getting all the documents, tumekuwa approved in December, nilikuwa na file February. So February I submit my documents to NVC, tukafanya process ya NVC. Now at that time, because of COVID again, NVC was taking 3 months to approve your case. So February, March, April. So April we get an email from NVC saying, we've gone through your case, nini nini, but kuna mistake.
Oh, mistake.
We are doing, yes, because we are doing everything ourselves. Hatukuwa na lawyer. So mistake ni kuna document hubby hajapeana ya tax. Kuna document ya tax W2 ya a year hakuwa, mwaka fulani hakuwa amepeana. Yeye alipeana mwaka mmoja.
Oh, 1040, 1040, 1040.
Yes. So hatukujua tunahitaji like 2-3 months. I mean 2-3 years different. So wakatuitisha ya 2021 ama 20, I can't remember which year waliitisha. So si ni hubby kwanza kwenda kutafutana na hiyo document, akatafuta within one week akapata, akaisubmit. So NVC ukitumwa ref, inaitangwa ref, request for more documents, unarudishangwa zero. So unarudi count another 3 months.
Unangoja.
So tumefile whatever they wanted the second time in April. So April, May, June. They looked at our files, and then sasa July 7th, I can't forget, they sent us, I can't, July 7th, they sent us an email saying you have been documentarily qualified.
Qualified.
Nikajua sasa niko sawa. Alililililili, juu kwa email wameandika, "We will work with the US Embassy in Nairobi to organize your visa in 180 days."
Schedule.
It takes 180 days to schedule the visa and you should have your visa. Mimi as a planner ni July, Najiambia Christmas ya 2020, Christmas ya 2021, 2022, sorry, tunakula US.
Utaikulia hapa US.
We, shock on me. Shock on me. That's why I never shy away to share information on here, because I wish I knew the things I didn't know then. Just to take you back, for anyone who is filing their I-130 right now for marriage visa, ama sijui kama hizo visa zingine, that's how it works. Please, the minute umesubmit I-130, give it 1 month, file K3 visa. Ipatie tu 1 month ama 2 months. Then after that, file K3 visa. K3 visa allows you to travel to the United States to wait for the process as you're in America, instead of waiting outside the America. Now, most times K3 is always denied. But because umesha file K3, now ukifile K3, they open your file. So what it does, watakunyima K3, but wata approve I-130. So K3 is always the shortcut to getting your I-130 approved.
Na utalipa hiyo ni
It's free. K3 is free.
Okay, 3 is free.
Yes.
Okay, K3 is free.
So that's a tip.
Okay. Hiyo wacha nirudie juu watu wengi hawajashikanisha vile umesema.
Yes.
Ukisikia K1 ni fiance, K2 ni kama uko na watoto, dependents wa K1, but kuna hiyo specifically inaitwa K3. K3 ni visa inakukubalisha kama umefile spouse visa, umefile marriage, inakukubalisha kutravel in the US, alafu unangoja paperwork yako, process yako ikuwe completed while you're in the US. Lakini amesema most of the time wana deny K3, but wakikudeny K3 wanasongesha mbele petition yako ya I-130.
So it's a good nini kufile K3 pia ndio ipush nini yako iende haraka.
It's free. The people who have mastered this art are Philippines. Philippines wame master the art of US visas. Mimi I learned K3 from Philippines page on Facebook. Wanajua. So if I knew, singekaa one year US.
So even though wanakudeny, bado ina push process yako inaenda haraka.
Yes, ina push process. Because what happens, ukituma K3, they open your file. So akisha open file yako, juu hawataki kuja America umalizie process ukiwa America, wanakuwa wanasema tu wacha tu tunini tu accept it, aendelee na process akiwa bado country yake.
Wacha tusongeshe. Ah, okay. That's good to know. That's good to know. I hope wamechukua notes watu. Okay.
Okay. So now I'm excited. I get a DQ letter. We call it DQ letter, documentarily qualified from NVC.
Documentarily qualified.
Nimeambiwa within 3 months watawork with the US Embassy in Nairobi to organize niende interview. So the thing is, most visa applicants, that is students, visitors, work visas and everything. I think, sijui kama work visas it's like that, but most visas applicants wenyewe huwa wanajibookia appointment kwa embassy. But for us spousal visas, we do not book appointment.
Wanakucreatia.
As marriage visas, acha niseme marriage. As marriage visas, you do not book an appointment for yourself.
Hata family. So the same thing applies to your spouse, relatives, wote wa I-130.
Yes.
I-130 petition.
Yes.
I-130 ni petition for a relative alien. So if you're bringing your mom, your
Your son.
Hizo zote.
Yes. So mimi hiyo ndio kitu moja watu wanasemanga, oh, you need to, na lazima ukae website ukitafuta date, ukitafuta date. Hatuwezi fanya hivyo, as we cannot file, we cannot book the appointment kama the other people. Okay. That is one. The other thing, Owen, I just discovered is every other visa applicant that is served by the US Embassy pays visa fees to the embassy. Even K1, mi sikuwa najua K1 analipanga nini. K1 pia wanalipa visa fee. But watu wa family hatulipi visa fees. I think even DV lotteries wanalipanga fees.
No, so fee ya hawa unalipia kwa nini? Unalipa nini yote kwa hiyo process yote ya mahali unajazia DS 260, everything, kila hiyo portal, everything. So petition, juu unaona kwa hiyo nini kuna petitioner na kuna applicant. So mzee wako akikupetitionia hiyo I-130, kuna fee inaitishwa. So you probably did not see that side of things kwa sababu yeye akifile lazima alipe, analipia online ndio ina process hizo vitu zote.
That's not what I mean. That's not what I mean.
Oh.
I'm aware of those fees because he paid 530 kwa I-130. Kwa NVC tulilipa 530, no, 3 something na 1 something. But what I mean is, unaona venye una book kama visit visa unalipanga 180 visa fee.
Kwa nini? Kwa embassy, yeah.
Yes. Sisi hatulipi any fee kwa embassy. Nikienda interview hakuna pesa nitalipa. So all the money tunalipa inaenda kwa the US government direct. We even pay to a US bank or something. Sio?
Department of State.
Yes, Department of State. Mi sikuwa najua is it's like it's sikuwa najua.
Nika process totally ni different sana na Hawa watu wa nini.
Eh, ni process different. And this Na hii inachangia kwa nini most families tunasuffer kungojea visas. Mwenyewe ambassador amesema juzi, embassy is run by visa fees. Hiyo ndo ina run the embassy. So wakati COVID ilikuja wakafunga everything, embassy was not operating, hakukuwa na income. So once everything opened up, they had to bring up that income. How do they bring up that income? Issuing more visas that bring money. As we don't bring money, are we going to be a priority?
Unajua sisi hatuleti pesa yetu iko hapa Amerika.
Yes.
Pesa ile inaingia sana ni inagonga watu ni ile wa pale kwa visitor visa.
Yes. So student wanalipanga K1 visa, wanalipa embassy. Sijui kama work permits, work visas wanalipa embassy. I'm not sure about that one. But family visas hawalipi. Family visas si hatulipi any person. So in short, family visas ni kama sisi embassy ni kama ni favor wanatufanyia.
Ni kama tu ni favor wanatufanyia, like, okay, the US needs to verify every information you've given that is true and everything, so come in, we check for you. So you'll only get mabaki, you're not a priority. According to the laws.
Wanatafuta ona wako na nini, slots zao wanataka kufill, na hao ni watu wanakuja kulipa.
Yes. Yes.
Sasa sisi wanatutafutia tu spots
Thank you.
twa kuweka, so ndio maana unaona hiyo ukisema ukiwa DC documentarily qualified, lazima ungoje embassy ikuwe na
Qualified, yes. Yes. Thank you. You got it.
So watatengeneza hii na hiyo nini, watatengeneza as much money wakinyima hawa watu wa nini wa B1, kwa sababu hapo ndio pesa inatengenezewa, alafu unafiksiwa hapo kamoja kamoja, by the time unafikiwa, aha, ndio hiyo ni
Thank you. Thank you. Thank you. Yeah, that is it. You've summed it up vizuri sana. Mimi, that's something I came to realize juzi. I suspected it, but when she said it with her mouth, ndio nilisema wa. Now, according to
Unajua hiyo pesa haifiki huko wako.
Haifiki, mm-mm. And according to the laws of immigration, family visa should have priority. But that was before COVID. After COVID, there was a statement that was sent. Lawyer mwingine alisema kuna statement walitumiwa from Department of State. Prioritize B1, B2 visas because wanataka consulates zikuwe na pesa ziwache kutegemea government.
Ni pesa. Yeah, money making machine, eh?
Yeah. So anyway, long story short, mimi nangoja 3 months, but it ended up taking us 16 good months
16 months.
just to get an interview date.
So hiyo ni we ngoja. So hiyo ni 16 plus ile hiyo process ya I-130.
Mm-mm. I-130 ni one year. Imeisha.
Okay. Alafu another 16 months.
After I-130, kumbuka kuna NVC tulikaa 3 months, then wakatuitisha W2, tukakaa another 3 months, so hizo ni 6 months zimeenda. So that's one year, 6 months down.
6 months. 6 months. Okay.
And then after one year, 6 months, then 16 months again.
Oh. So 32, 30, wait, 32 months. Guy. Na we juu hiyo ni kitu watu wengi by the way hawawezi nini, kwa sababu nyinyi unfortunately kwanza yeah, ulichapana tu hivi na COVID ikiingiana, unfortunately ulipatana na hiyo kitu ya COVID.
Yes. Now that was not the case. That was not the case before COVID. Before COVID, and that's what I do, that's what I knew. Hata tukidecide kupata mtoi immediately after the wedding, tulikuwa tunajua it takes 8 to 1 year, 8 months to 1 year kuprocess marriage visa. So that's the timeline tulikuwa nayo. But shock on us, COVID happened, and COVID now changed the whole trajectory of our visa journey.
Wow.
Yeah.
So another 16 months ndio mpate nini ya interview, date ya interview.
Yes. So within those
So hii, as in, hata mi najaribu tu kuimagine mna survive aje hii, kwa sababu sasa imekuwa long distance marriage.
Yes. Now it's a long distance marriage. There's a baby involved. So the only thing he could do is he would make sure he travels 3 to 4 times in a year to Kenya. They at least to spend time pamoja. So all the baby's birthday, he was there. And then the least time he came was 3 to 3 months, three times in a year. So akikuja anakaa mostly one week, 2 weeks, anaenda. That's how we survived. Because remember, Owen, I cannot travel to the US to visit him. I have a baby who is an American citizen with an American passport, but siwezi panda ndege nilete huyu mtoto US aone watu wao. Because when you go to the embassy to apply for a visa, they always want to see the ties that you have back home. Visit visa na hizi mavisa, ma non-immigrant visas, eh? They always want to see your ties back home.
Yeah.
So me, I'm already married to an American citizen. I have no tie. I have every intent of staying in America when I come. So they usually deny you the visit visa.
They will not give you kwa sababu kuna petition tayari inaendelea.
Yes. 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 And in fact, they tell you you still have an ongoing immigrant visa, just wait for it to finish.
Wacha nikuulize swali, najua kuna mtu anajiuliza lakini bado haijaregister. Juu kuna mtu karibu akuulize na I'm very sure kuna mtu anafikiria kukuuliza na mtoto wako.
Lakini ajui mtoto wako ni US citizen. Tuelezee.
Oh. So
Kuna mtu, okay, umejaza, umepata ball, ume nini, mtoi ni US citizen, lakini tuelezee ako ka process.
Yeah. Hata nimeona ashauliza, how was that baby an American citizen born in Kenya?
Najua nawasoma naona akili ina nini hapo karibu mtu akuja.
Okay, that's a good question. So, what happens with America? I don't know if it happens with other embassies or other countries. Is you become, I think it happens with every other countries. You become an American citizen by two ways. You become an American citizen if you're born in America automatically. Whether your parents are Americans, as long as you're born in the American soil, utakuwa citizen. Number two, you become an American citizen if any of your parents is an American citizen at the time of your birth. So at the time of our birth, my husband is an American citizen. So by virtue of that, he can file for citizenship for this child. And that's why we have the embassies abroad for them to handle such matters. So when our baby was born, he was born in May. June, we called the embassy na tukawaambia we reported the birth. So you need to report the birth. So tukawaambia we've given birth to a baby and the dad is American and I'm Kenyan. So we need to have this baby to have documents, the American and everything. So they were like, yeah.
So ulipiga simu, ulipiga simu embassy.
Yes, I called. Yes. The process has changed for now. I might describe it differently. The process has changed, but that's what we did. So after calling, wakatutumia email. Kututumia email ilikuwa na everything. Ilikuwa na documents, everything that we need. So that email ilikuwa inaitwa CRBA, CRBA something. So CRBA stands for Consular Report of Birth Abroad. It's simply reporting the birth of an American citizen abroad. So tukatumia hiyo email ikiwa na all the documents, kuna papers unajaza form 5035 or something, kuna, I can't remember why, it's been a while. Yeah, but unajaza hiyo file kusema huyo mtoto amezaliwa Kenya, wapi, jina yake, date of birth, and then kama unataka mtoto apate passport, I always advise make sure, because CRBA is just a birth certificate in some sort. So they always, always advise you apply for CRBA plus a passport so that you can travel with the baby. Ukijaza tu CRBA peke yake, hauwezi travel na hiyo certificate. You need a passport, an American passport. So that's what we did. Tuka submit hizo documents ya kufile CRBA na kufile passport. So even that was a struggle because they also had backlogs because of COVID. So I remember the baby was born in May 2021. We submitted everything in June 2021. But my baby was only called in for an interview in January of the next year. So January 2022, that's when he got an interview appointment for CRBA. Even that one, you have to wait for them to assign for you. Again, that process has changed. Right now, I see you just go online, go to the website, US Embassy, whatever country you're in, and then look for American Citizen Services. Utaona CRBA hapo. Click CRBA and it will take you. It has all the information you take. Una click tu, inakuonyesha what to do next, what to do next, mpaka eventually utafika place ya kubook appointment and you book the available dates. Okay. So what we did, sisi tukafanya January sasa mtoi akapewa appointment. I remember I was in Coasto January 2022, siwezi sahau. Nimetoka Coast basi ya usiku, nimekuja Nairobi kwa appointment ya mtoi apate nini documents zake. Tunafika kwa gate, tumefungiwa gate.
Embassy.
Embassy. Reason being Omicron, COVID. COVID had already evolved, imekuwa Omicron. Hey, sisi tumesuffer. So I'm like, but mbona hamkutu inform so that nisi waste time yangu nikikuja all the way? Wanasema no, emails was sent. Hai, nikapigia my husband nikamuuliza, wewe umepata email kutoka kwa embassy? Juu tunafika wanasema tu sahi they're not doing any interviews, embassy imefungwa kwa sababu ya Omicron. Anasema hajapata email. Ai, so kidogo kidogo he looks through his spam and everything na tukapata hiyo email kwa spam. Kumbe the email was sent in December, but iliingia kwa spam, nobody saw it. So anyway, after tumetumwa, so we were like so frustrated, tukasema tu tuende home. So I remember just going back to Watamu and hubby now sends an email and he's like, what's going to happen? We had an appointment in January and nini. So akasema, we're going to work to reschedule all those appointments, just give us time. So anyway, after they I think February, they sent us another email saying that the appointment is in April. So tukaenda appointment ya CRBA April of 2022, and the baby, so the interview, my husband had to be here.
You don't have to be here if you're not able to come. You can fill in a form. There's a form, there's a consent form. Sijui inaitwa form gani. Una fill in, unasema mimi kweli mtoto wangu ni mimi ndio American citizen na mtoto wangu kweli amezaliwa Kenya na nakubali kumpea citizenship, but sitaweza kutoka America kukuja for the interview. So you give the consent for that interview to happen without you. All right? But
Wanaifanya online siku hizi?
Yes, iko online. Unajibu tu hiyo nini on. No, the interview.
Oh, no, hiyo consent.
Yes, the consent form. Unaweza jaza tu, you download all those forms, unajaza, then una submit.
Okay.
So my husband alikuwa, fortunately. So we went for the interview. Basically, when you go for the interview, they ask you questions about you as the parents, just to make sure that kweli huu mtoto ni wa huyu American citizen and you're not trying to act funny to bypass the system and get a citizenship for someone who is not a citizen. So yeah, basically
Unasema your husband came with you kwa nini? Kwa interview.
kwa interview.
Okay.
Yes, ya mtoi.
Is it mandatory?
That's why nasema it's not mandatory. Kama the US citizen hawezi kumake, they have to sign that consent form. Inaitwa form, sikumbuki inaitwa form 50 ngapi.
Oh, okay. Okay.
Iko na jina pia, or 30 something, 30 something.
Oh, unaongelelea juu ya hiyo nini ya mtoi specific.
Yes. Niko bado story ya mtoi.
Okay.
CRBA. So anyway, tukaulizwa maswali where you guys met, nini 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 nini, confirm when did you get pregnant. Yani they just want to make sure that by the time huu mtoto anakuwa conceived, mlikuwa kweli pamoja, mlikuwa, you did the act.
Yeah.
Yeah, so immediately waka confirm that, then wakasema yeah, his CRBA has been approved. They'll send us his documents in like a month or something. We should get, yeah, 3053. Someone has said it for us there. Hakuna DNA. I keep getting this question a lot. Sijui imetoka wapi. Maybe it used to happen, but hakuna DNA. I was not asked for DNA. My husband was not asked for DNA.
Rarely, rarely, rarely wanatumiaga. Unajua Americans, they have a nini, unless kuna kitu inafanya wa mistrust ndio wataitisha.
Yes. Unless wana doubt tu mtoto si wa huyo American citizen ndo wataitisha.
Yeah. Na
Nimeona nini, mostly Somalis ndo naonanga wakiitishwa DNA cause wameharibu jina. Nasikianga wao wanajazianga mpaka cousins, anadanganya mtoto ni wake na si wake. So au nasikianga wakiitishwa, but mimi sikuitishwa DNA. Hubby was not asked for DNA. Hata hatujui DNA ni how much.
Okay.
Yeah. So anyway, yeah, so eventually mtoi akapata passport ya America na his CRBA. So that's how he got the American citizenship.
Okay.
But now he couldn't travel because mama's documents are not ready. Na mtoi hawezi kuja America peke yake na hakuna visa ya kuleta mtoto America kwa babake. The only visa unaweza pata ni visit visa na watakunyima because you're still in line for another visa.
Eh. Mi nakumbuka, unajua hii sasa hii time ya 16 months ndio nakukumbuka.
Yeah. Yes.
Ukipost bana, ukipost watu waombe, maombi, maombi, maombi.
Hey, wacha nikwambie Owen, after 2 years in the process, so unajua sasa umefundishwa Kenyans mnyamazie vitu zenu utarogwa. After 2 years of keeping quiet na vitu hazisongi, nikasema kama ni kurogwa wacha nirogwe sasa. Because this is not normal.
Hii kitu si normal.
It's not normal.
Hey. Yeah.
So that's when I started being vocal. I went to Twitter, nikaandikia huyo ambassador emails, nikaandikia everybody. Twitter na tag kila mtu. TikTok, kila mahali nilikuwa naweza kuandika nilikuwa naandika. That's how my story now came to the limelight.
To the
Yeah. And that's how I now got called for all these other interviews, nini nini.
Ukaenda ukapiga. Did you guys try the ambassador way, the nini, the no, not the ambassador, the Congress way?
Governor, we tried.
Yeah.
And let me tell you, as we are talking, I'm still an admin for five, for 200, for two WhatsApp groups of everybody who's waiting in Nairobi for an interview.
Wako nini?
I think kuna most of them.
Nairobi is notorious bana.
Yes, I think
Wanafaa kupigwa viboko sana hii nini hii?
yes. And we wanted to sue them actually.
Hey.
Tulikuwa tunataka kuwasue, ni venye hatujapata pesa vizuri. Tunatafuta, we're doing a group class, inaitangwa class action or what?
Hiyo class action suit. No, wanafaa Nairobi embassy wanafaa chapwe viboko sana kwa sababu even me najua watu kadhaa wako na citizens, wako na their mothers wamewafailia nini, watu walikuwa documentary qualified 2022 na bado wanangoja interview.
Yes. Yeah, that's it. Actually, the last interviews walipeana zilikuwa zetu zenye tulipata December. And I think January pia walipeana. Yeah, January walipeana. So saa hii watu wanangoja interview dates ni watu wenye wako documentarily qualified October 2022.
So it's already 20, around 18 20 months watu wanangoja. So even ours was better, 16 months was better.
Wanafaa wachapwe. It's sad honestly vile wana nini, vile wanafanya hiyo nini, na especially hawa ni, this is to US citizens.
Yeah. Citizens, yes.
Na citizens ndio wanafaa kuwa wanapewa kipaumbele, lakini hawa watu wako na mkoroko, ni greed ingine ya pesa wako nayo juu wanajua wanatengeneza pesa mingi hapa kwa nini, kwa wanajazana hivi maslot zinaendelea kufunguliwa kwa sababu wanataka kutengeneza pesa through that.
Exactly. Na ndio ujue ni pesa. When the ambassador came to Kenya, cause nakumbuka alikuja, nimefuatilia US embassy sasa hivi. I think I know the ins and out of that embassy and everything they do. So when she came to Kenya, she landed in August when we were doing the elections of 2022. Wakati alikuja Kenya that time, kama watu wanakumbuka, wait time ya visit visa ilikuwa, the closest ulikuwa unapata date ilikuwa April 2024, kama watu bado wanakumbuka, siwezi sahau. 2 years mtu alikuwa anangoja appointment ya interview, visit visa. So wakati she came in, kuna huyu lady anaitwa Makovewala kwa Facebook, akamwandikia an open letter on Twitter. Hiyo kitu ili trend. Akamwambia, mimi daughter yangu anacheza sijui game gani na ameitwa akuja afanye tournament America, na hiyo tournament ni October ama ilikuwa sijui November of this year. The closest date napata ni April 2024. So what's the point of taking this baby to a tournament, ama what's the point of giving me a visa na mshakula pesa yangu? So her open letter was, make it known to people the available dates before they pay for the visa. Hiyo kitu ili trend, hiyo kitu ili trend. Wakati hiyo kitu ili trend hivi tu, Kenyans waka make noise, KOT, Kenyans on Twitter. The ambassador was able to turn around things. Aka change the wait time from April 2024 to October of that year 2022, kukakuwa na open slots. So sisi tukajiambia, kama ameweza kutengeneza it, we are next. We have always been next mpaka leo hii. So si kumaanisha hawezi fanya turnaround kama visit visa, na ndio mingi, most visit visa applicants ndio wengi huko.
Yeah. They
Kama ameweza kuturn around within one month, she came to Kenya in August, by October kulikuwa na open date.
Tuambieni mkifanya hiyo class tutuambie, kwa sababu ni watu ni najua watu wengi wako hii America wamengoja watoto wao, wamengoja their parents, they are waiting for their spouses na bado wako nini, wako pending.
Tulikuwa tumeweka hiyo announcement mpaka kwa nini, kwa Twitter by the way, hatukupata enough people kwa sababu lawyer hataki kufanya case na watu kidogo. It needs to be a good number.
Kidogo.
So we can revisit it because wakati tuna watu ni kidogo, watu wanaogopa, sijui watu wanaogopa nini.
Watu unajua ni nini?
I keep telling people.
Watu wanaogopanga upuzi. Ni hizi watu wanaogopa. Si ni naonanga watu wa Kenya wanaenda. Mtu umeenda, sijui umeenda mara yako ya pili umenyimwa visa, umeulizwa tu swali moja. Umeenda sijui mara tatu, unaulizwa swali moja, alafu unatoka tu hivyo. Na watu sijui ni courage hawana ya kungoja kusema hapana.
Mimi I keep telling people, learn from me. Mimi nimeongea about that embassy and the ambassador before anipe visa. Nilienda hiyo embassy, hakuna hata swali moja niliulizwa about my engagements on social media.
Hakuna kitu anaweza kukufanyia kwa sababu you have hapa, hata hapa America tuko na hiyo kitu inaitwa freedom of speech. Unaweza kama you have every right to question hizi vitu.
Exactly. So hiyo
Na uko na every right ya kusimama hapo kwa embassy kumuuliza.
Exactly. Mbona umeninyima?
Yeah, nimenini na kesi, I think I have everything, lakini umeninyima na hata hujanipatia opportunity ya kujini. Saa ingine hata ukileta shida anaweza kujua hataki commotion, anaweza kurudi akuitishe uone imechange pink ikuwe pink ikuwe.
Yeah. True. I agree with you.
Lakini watu wanaogopa ati sijui
Sijui watu wanaogopa nini.
ati nitabaniwa. Ubaniwe kwa nini? Kwa sababu una question.
Yes. Mi huambia mtu as long as it's not terrorist related, ile yani kuna zile vitu watakubana ama kuna vile vitu zitakuwa issues.
Yeah.
But when you're just asking for your right, because in this case, by the way, yetu ilikuwa imefika sasa ni right.
Yeah. Yeah. Nimeambiwa ati iko wapi kamera ya Samabanis? Nimeambiwa niangalie kamera ya Samabanis wako wapi? Dunia najua wananiona. Samabanis, umeambiwa msaidie watoto wenyu na citizenship. Muko mlienda huko mkaingia huko mkanini, you law abiding citizens, mko na watoto wako Kenya, tafadhali wapatieni citizenship. Yeah? Hata kama hutaki kuleta mama, patia mtoto wako citizenship. Kama Banis, umesikia? Bana, saidieni watoto wenyu. Unajua hivyo ndio watu Samabanis wanaenda huko, wanaenda huko wana law abiding citizens kabisa huko wana yeah? Wana nini mpaka bone marrow, alafu wanapotea tu hivi na hata hawezi saidia watoto wao. Na saidia mtoto wako apate citizenship hata kama hutaleta baby mama, si ndio?
Yeah, US. Yeah.
Haya, nimewa
So kuna Sheila hapa anauliza, how long did it take you to get the baby's passport? So tulienda interview April. No, nimesemaje? Tulienda interview April, yes. I think tulipata interview after, I mean, passport tulienda kuchukua after one month. Yeah. Tulichukua nini, it was only one month. It's only between 4 to 6 weeks you get your passport. CRB and the passport.
So tukimalizia your interview, how was your interview yako ya nini, yako ya kupewa nini, kupewa email?
Yes. Visa. So DQ tulipata July 7th, 2022.
Okay.
December 28, December 4th, I received an interview letter. It's an interview letter. So nilipata interview letter, nikaambiwa my interview is on the 9th of January 2024. So yeah, nikaenda ahead to prepare. This time round I was armed with all the information I need.
Wanakwambia nini? Wanakwambia nini ya medical? Uende medical.
Yes, I had to book medical. So January, I mean December 4th, nika receive the interview letter, then with all the instructions, I need to book medicals. So nika book medicals immediately that day. With medicals, you write an email to, you can call, but they usually, hata ukicall, they'll still send you, ask you to write an email. So you send an email to IOM something. I have that thing on my YouTube channel. Siwezi kumbuka the email address, but nimerecord hizo vitu zote kwa YouTube channel yangu, Adventures of Marie, you can go see it.
Okay.
Yeah, so unatuma email there, you request for an appointment. So I did that December 4th. Nikapata appointment ya medical on the 28th of December. Nikaenda appointment ya medical. Sahii ni wapuzi na ma nini inaitwa aje? Na mapuzi, ni mapuzi na ma vaccines. I was almost being sent back juu kuna vaccine sikuwa nayo. Kwa sababu what I did, mi nilidecide kufanya vaccine zangu outside the IOM because it's cheaper.
Oh, ulienda kujifanyia. Why?
Eh, nilienda kujifanyia. It's cheaper. Na imagine it's cheaper na nilifanya Aga Khan.
Okay.
Nilifanya Aga Khan and it was cheaper than doing it at IOM.
Okay.
So when I was doing it nikamiss moja, but ni kitu aliintroduce tu in the middle. So even COVID, they need now a fresh COVID, wanahitaji vaccine yako ikuwe within one year, isikuwe imeexpire. Inafaa kuwa within one year by the time you're going for your medical appointment. So kama umedungwa COVID one year, after one year, by the time you're going to your appointment, please get another shot. Hiyo ni kitu inarudisha watu sana. Juu kaa huna hizo medicals hawata kuproceedia kwa interview, na kama hauna medical records, interview yako inakuwa postponed. So you've already wasted 16 months, alafu unakosa kuwa na vaccines, unarudishwa tena kungoja interview tena upewe tena. Na hiyo ndio mbaya, kungoja kupewa interview tena ndio the worst. Because now you're no longer a priority. Walisha kupatia na uka misuse.
Wewe washa kupita, washa kupita.
Yes. So watu wakuwe careful sana on those vaccines. Kama uta decide kwenda kufanyiwa outside, be very sure hizo vaccines zenye unapeana ni hizo zenye ndizo uko nazo. But kama you don't mind spending money, enda ufanye all the vaccines at IOM, watakudunga tu. But now kuna kitu ingine pia. With COVID, they don't mix COVID vaccines with other vaccines. So kama hauna COVID vaccines, hiyo siku unaenda ya kwanza watakudunga COVID vaccines, wakwambia ungoje 14 days urudi sasa wakudunge hizo zingine, ama vice versa.
So yeah. So ukinini ukipata appointment letter ya interview yako, book medical as soon as possible.
Immediately, yes. Book medicals immediately. Na ukibook immediately, hata kama hutaki kufanya any other vaccines outside the IOM, enda udunge tu COVID, please. Because otherwise kuna watu wamekuwa messed up. Kwa sababu mi nilipewa only one month. Between medical and my interview it was less than a month. So unaona sina time ya kungoja 14 days.
Hauna time ya kungoja.
Yes.
Ah, ah.
Yeah.
So anyway, nikaenda medicals. Huyo madam akajaribu kuniambia, oh, lazima niende nirudi cause sikuwa na hiyo vaccines. We, nakwambia I was ready to cause drama. Ushaisikia ile call me the manager? I was ready. Nikamwambia mimi, by the way, nimengoja hii visa 16 months. Siwezi afford kwenda nirudi 14 days. Siwezi afford. Nisaidie tu, nisaidie tu venye utaweza. That lady was kind enough. Imagine alinipitisha tu without that one vaccine. Alinipitisha, akaandika tu hapo nimepata na sikuwa nimepata. So I really thank God for that. Otherwise sijui ningefanya nini.
Wow.
Yeah. So anyway, nikaenda medicals, nikamaliziwa medicals. Siku hizi hawakupatii envelope. Siku hizi everything inatumwa to the embassy. So you don't need any to take anything ya medical.
Inatumwa directly.
Kila kitu iko system inatumwa. So yeah, January came, nikaenda for my interview. It was 6:30 a.m. Nilienda na mtoi because he is my first number one evidence of this relationship. Well, with marriage visa, everything, all they want to see is the relationship is or the marriage is bona fide. That's the word they use. Ni kumaanisha ni legit. You're not just marrying ama mjifanye you are married for green card. So yeah, nikaenda, they asked me questions on our relationship. How did you meet? How long has this guy come to Kenya? When was your baby born? Where do you have his documents? Ziko wapi? Tupatie. So kama uko na mtoi, make sure umecarry documents za mtoi, CRBA na passport ama birth certificate, yeah. Then wakaniuliza my husband anafanya kazi gani, anaishi wapi, nini ingine. It's basically just finding out kama relationship ni genuine. Baada ya tu kuuliza, sikuulizwa vitu mingi. It's basically that. But what all they are looking for is to make sure that the relationship is genuine na mnajuana. So after that, akaniambia everything looks good, but there's one document I need to verify, so it's gonna take time, so don't book your flight. Huyo jamaa aliniambia hivyo. We, roho ikashrink, shrink.
Document gani tena sasa na
Sijui, but sasa what I guess, nilimpata akiangalia marriage certificate yangu. Sasa kitu nilifanya, haki na hii ni ambia Kenyans wako, ambia followers wako, usilaminate documents. Kama haujalaminate documents zako, please don't laminate them. These embassies wanakuanga very strict on these laminated documents.
Lamination.
In America, ama I think in the outside world, laminating a document is always a covering for fake documents. Sio, Owen?
No, ni culture ya kiushamba, sijui kwa nini ilitoka wapi, Wakenya wanapenda kulaminate.
Ah, unajua sisi tuko na panya, Owen, na mende kwa nyumba, so wazazi wetu wana protect documents. Me, that's how nilikuwa najitetea.
Eh?
So my marriage certificate was laminated, two copies. I had two copies. Tunapewa two copies, my husband and he and mine, and then hiyo mwingine silibaki AG because tulifanya wedding AG. So two of the copies nilikuwa nime laminate kwa sababu my mother ametufunza kuprotect documents ni lamination. So when I came to realize lamination huleta shida sometimes, nikaenda kujaribu kutoa, si niko na copies mbili za marriage, nikaenda kujaribu kutoa lamination, so ikaharibu document.
Oh, ikakaa ni kama nini, ikakaa kama ulikuwa una interrupt nayo.
Yes. Exactly. So mimi uzuri wangu nikabeba the both documents, nikabeba yenye iko laminated na yenye haiko laminated. Nikajiambia yenye nilikuwa najaribu kutoa lamination, nikajiambia nitaji explain. With these people, just be honest. So what I did, nikapata akiangalia hiyo laminated, hiyo yenye nilikuwa nimejaribu kutoa lamination, anaiweka hivi kwa macho, nini nini. So I think that is what he needed to confirm. Lazima angepiga simu Sheria House ama anything wa confirm that everything is okay.
Aone ni
So wakati aliniambia don't book, ali repeat that statement mara mbili, do not book your inaitwa aje?
Flights, yeah.
Your flight. Mi nikatoka hapo niko na akanipatia green paper, hakunipea pink ama yellow, alinipatia the green paper yenye nasema congratulations. But now I'm confused. I'm like, congratulations, but sijaambiwa your visa will be printed nini nini. But nikawacha pia na passport, hakunirudishia passport. So anyway, mi nikaenda home and you cannot believe what I'm finding next on my nini, on my account. Unajua sasa bado uko na ile account yako ya CEAC kwenye unaangalia venye visa process inaendelea.
Vile inaendelea, aha.
Yes. Si mi nikajiambia acha niende hapo niangalie ni nini kinaendelea. Kuingia hapo, we, nikapata nimewekwa administrative processing.
Umewekwa AP tena? Guy.
Eh, nimewekwa AP lakini niko na green paper. Mi ati hey, guy. Administrative processing. Sasa nikaingia shock mode.
Nikasema mimi kuisha. Sasa ni kuanza kuomba tena, kufunga na kuomba tena for AP, kwa sababu AP ni mbaya. AP unaweza kaa AP even for one year.
Yeah, AP ni baya.
AP ni mbaya, umechoka.
We, 32 months in bado una nini?
So anyway, Yes.
We,
Bado nimewekwa AP. So anyway, nikaendelea hivyo and then like after one week nikapata email ikiniambia, "We have sent your documents to DHL, nini nini, this is the tracking number, nini nini." So I got scared, nikashindwa passport wamerudisha na wajaniambia mambo ya congratulations nini, kunaenda aje? So I go in back to CEAC account kuconfirm what's going on, nikapata visa issued. Yeah, and I was happy.
Ah, we.
So yeah, nikaenda nikachukua passport yangu DHL. I'd applied for that to be dropped in Malindi because nilikuwa Watamu. Yeah, at that point sasa nishaanza kujipanga na move vitu za Nairobi zinarudi back home nini, in preparation, nikingoja sasa I took the visa nivuke. Yeah, and I picked up my DHL with my passport. Everything was okay. My visa was okay. And that was in January, and February we landed, February 12th, we landed in America.
February. Ah, lakini ulikuwa umetravel, so haikuwa ati ni first time yako kufly. Nani?
No, I'd not done an international flight. I'd only traveled within Kenya with the plane.
Ah, nini yako?
So huwezi sema.
Ulichukua flight gani na mtu hiyo?
Nilipanda Qatar Airways.
Okay, so kuna layover mingi?
Yeah. No, I only had so the first layover was in
Doha.
Doha, and then after Doha we landed in Dallas.
Oh, Dallas, DFW.
Yeah. Yes, Dallas DFW.
Oh, kuna flight inatoka nini inaenda directly?
Doha, yes. That was the longest, ilikuwa 15 hours.
Ah, okay. Ah, that's nice. That's nice. Unajua nilikaa mkushtukia Turkish Airlines wako na flight inatoka directly kutoka Istanbul mpaka Denver. Which is really nice for, yeah, watu wana huku juu milimani. And it's actually cheap.
Oh, nice.
It's a cheap flight. Juu otherwise ukikuja kama unaishi hizi side za huku juu milimani, usually tunaendaga either uende New York ama Chicago ama pengine huko Dallas, lakini unaweza ukifika huko Dallas lazima uconnect. Lakini sasa hii tunaweza, hii ni direct Denver, Istanbul, Istanbul, Nairobi.
Oh, nice.
Yeah.
Nice.
Actually my first flight ilikuwa nini? My first flight ilikuwa Turkish. Kuku.
Oh, ulikuwa informed.
Yeah. Na it's very Yeah, very nini, very haina nini, stop tu mbili. Umefika. Stops mbili na umefika. Ah, ukafika America. How has adjusting to life in the US?